Ambao wanatutizama sasa hivi kwenye channel ya YouTube ya Mjini FM, basi tuna heshima kubwa kabisa leo hii kwenye Sports Knockout hapa.
Julio.
Huu ni ujio wa surprise ya aina yake. Heshima yako.
Yeah.
Nashukuru.
Heshima yako.
Mambo vipi?
Sasa kidogo tu mawili matatu hapa.
Pale.
Uzuri umekuja kwenye wakati sahihi kabisa. Jamhuri Kihwelo Julio.
Julio Alberto Pereira.
Kalio.
Bingwa kabisa.
Huyo anaitwa Jamhuri Kihwelo Julio Pereira Alberto.
Tuzo ya shabiki bora inatusaidia nini?
No. Bana, tumejoin naye kwenye Sports Knockout kwa heshima kubwa kabisa. Tunao nafasi ya kumkaribisha. Unazungumza nini kuhusiana na football ya Tanzania bila kumtaja Jamhuri Kihwelo Julio?
Haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Gwiji kutoka Simba Sports Club.
Kuanzia ngazi ya vilabu mpaka national team,
Gwiji. Ya.
National team, mwalimu wa soka, vijana, timu, senior team.
Mwalimu wa soka. Ya.
unazungumza yote kuhusiana na football.
Yaani huwezi kuzungumza soka la Tanzania.
Na yeye ndo anapewaga, yani Simba inapokuwa iko mbovu mbovu haina pesa ndo anapewa yeye aiokoe, na anaiokoa kweli.
Kabisa.
Bora mdogo wangu umejua, lakini sasa msemaji wakati maana kipindi kwa kama hichi kipindi cha Neema ndio ilikuwa na mimi natakiwa nile.
Hapana. Mimi Julio hujawahi kunisikia.
Sasa kipindi cha Neema hamsemi, ila nyinyi mnasema mabaya tutajua.
Hapana, Julio hujawahi kunisikia mimi. Mimi waga nanyoosha sana. Nanyoosha sana. Yaani katika makocha ambao huwa wanapewaga Simba ikiwa dhofu haina tamia. Akishaiweka vizuri vizuri anafukuzwa. Ndio Julio kashakutana kama scenario kama mara mbili hivi. Kwa hiyo ni kocha ambaye ukiacha ufundishaji lakini ni mhamasishaji sana.
Yes, tumejoin naye hapa kwenye Sports Knockout ya Mjini FM. Karibu sana mzee wetu.
Mimi nawashukuru sana, nimewasikia mawazo yenu na unajua mawazo kila mtu anakuwa na ya kwake.
Yeah.
Problem moja ambayo ipo kwamba mawazo usually sio kwamba mnakubaliana, kila mtu anatoa maoni yake, at the end of the day mnafikia kwenye conclusion.
Ndio.
Lakini nimewasikia mlikuwa mnazungumzia kuhusu zawadi ya Simba ya mashabiki bora. Umeona, kwangu mimi upande mmoja naweza kusema sawa nzuri, upande mmoja naweza kusema haina faida. Kwa sababu tunapokuwa washabiki bora ina maana kwamba tumetengeneza tu brand Simba kwa FIFA na CAF as well, kwamba kama kutakuwa na mashindano aina yoyote kutokana na vile mwamko mkubwa wa wana Simba, basi Tanzania tutapata kipaumbele. Kwa hiyo hiyo ni faida moja ambayo imekuja kwenye hiyo zawadi.
Yeah. Lakini kwako ambao unaiona pengine maki umesema kuna faida pamoja na umezungumza faida tu.
Sasa.
Faida yake ndio hiyo niliyokupa.
Hasara yake?
Hasara yake tu kwamba sisi kwetu haitusaidii. Kuna mmoja nilimsikia amezungumzia kuhusu kipindi ambacho tunacho.
Yeah.
Kiukweli Simba tuna kipindi sio kigumu in search, kwa sababu in football anything can happen.
Yeah.
Na usually Simba tulikotokea timu yetu, unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Simba katika kipindi cha miaka 4 5 Simba ilikuwa imejitengeneza kwamba kwanza brandi kubwa. Unapozungumza Simba unazungumza taasisi kubwa.
Yeah.
Yes.
Lakini unapozungumza Yanga unazungumza taasisi kubwa. Ukizungumza Azam inakuwa taasisi kutokana na biashara ambayo wanafanya ambayo imemeza ule Azam kwa taasisi.
Yeah.
Lakini utaasisi wa Azam uko kwenye biashara. Lakini tunapozungumza Simba na Yanga ni taasisi kubwa sana hizi timu. Sasa tulipokuja kwenye mfumo huu ambao tunao wa Simba na Yanga kutafuta wafadhili au wawekezaji,
Wawekezaji.
Yeah.
tukampata Simba Mo, although mambo yake bado hajakaa sawa. To be honest, mambo hajakaa sawa, kwamba tuseme kwamba Mo amechukua mambo yake fulani ameyaweka bayana, na Mo hata kama anatoka kwenye Simba basi ule mzunguko ambao umeuweka utawasaidia Simba hata bila yeye kuwepo, pamoja na yeye atakuwa ana benefit, lakini for the time being yupo. Na that sometimes unaona watu wengine wanalitaga hasira hata okay nini, lakini kuna vitu ambavyo vinamuudhi mtu ambaye anatoa chake, anapenda kupata vitu vizuri, lakini anatoa chake alafu baadaye kuna watu wanamsumbua.
Yeah.
Of course kile kitu kinamuuma, lakini hakuna ambaye hawezi kukubali kuwepo kwa Mo kumefikisha Simba pale alipofika kwa kiasi kikubwa mno.
Yeah. Sahihi, sahihi kabisa.
Yeah.
Ameweza kusajili wachezaji. Mo haendi front kwenye kusajili, wako watu wanaosajili na kuna watu ambao wanawatuma kazi mbalimbali za kufanya ili Simba ifike pale ambapo imefika.
Yeah.
Tulifanya makosa Simba sisi wenyewe tulipokuja kummogoa Chama na Miquissone kwenda kuwauza.
Nixon.
Of course ilikuwa jambo zuri kwa sababu tunatoa, lakini tunawauza wale, tuna nani mwingine? Kwa sababu Europe ukisikia mchezaji wanamuuza, Maana yake alishakuwa groomed kwa kipindi kirefu mtu fulani, kwa hiyo huyu anauzwa akitoka huyu mwingine ana take over. Lakini sisi tuliuza watu bila kuwa na watu ambao watafanya replacement ya wale ili kuifanya Simba isimame kama ambavyo wale waliitengeneza. Na unajua kutengeneza timu sio kitu cha siku mbili tatu.
Yeah, ndio.
Kutengeneza timu ni kitu cha muda mrefu.
It's a process, ni process.
Ni process na long term plan ambayo Simba waliitengeneza, na kweli kukawa na mfumo kiasi ambacho walikuwa wanajua kabisa kwamba mpira huu ukitoka hapa unaenda kwa mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Ni sawa sawa watu wanaojua kuzichezea simu. Kuna watu anaongea huku lakini huku anatuma message kwamba tayari kishazoea simu yake. Na sisi Simba ilifikia kipindi tuko namna hiyo. Wakati huo Yanga hawako katika hali ambayo sisi tulikuwa tunayo. Lakini sisi tulipowatoa watu fulani tukaweka watu ambao si kwamba walicheza vibaya, walicheza kiasi fulani vizuri, lakini kuupata muunganiko ambao ulikuwepo kwa kipindi kile ambacho tulitengeneza kwa muda mrefu sio rahisi tena kuweza kuupata muunganiko kwa kipindi kifupi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Simba ikawa inakwenda kidogo kwa kusuasua. Although tunashinda, lakini tulikuwa tunaenda kwa kusuasua. Wenzetu Yanga sasa wakaja wakatengeneza timu katika kipindi chao cha miaka miwili ambayo wamekuwa mabingwa, lakini wakati huo huo timu yao imekuwa bora. Tusio wachoyo wa fadhila.
Yes, Yanga ni bora.
Utani wetu ubaki pale pale. Lakini to be honest, nowadays Yanga is one of the best team in Tanzania. Kwa sababu kwanza wamecheza mashindano ya Confederation, lakini wamefika hatua ya finali ambayo Simba tulifika mwaka 93, mimi nikiwapo.
Yes. Yeah.
Ni jambo jema kwa mpira wa Tanzania kuonekana umekuwa. Lakini bado Yanga wameweza kwa mwaka huu wameweza kupambana tena na kupata nafasi ya kuwa mabingwa. Kuwa mabingwa wamekwenda kucheza kwenye group stage, I mean kwenye walianza na preliminaries kama
Yes.
Yes, wameanza awali alafu
baada ya kutoka kwenye preliminary wamekuja kwenye
Sasa hivi wameingia hatua makundi.
kusogea mpaka kwenye group stage. Yeah.
group stage. Ina maana kwamba bado wameachieve kitu fulani kutoka walikotokea. Wamesababisha Tanzania kuwa na timu mbili ambazo zinacheza group stage kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza.
It's not joke.
Yeah.
Na nafikiri kuna watu tunasema kwenye utani wetu tubaki pale pale, lakini kwenye reality tuseme ukweli kwamba Yanga na Simba ndio wamechangia hata hii mashindano yaliyofanyika sasa hivi kuwepo Tanzania.
Yes.
Lakini vile vile kuna dada mmoja anaitwa Babla.
Yes.
Alipambana sana kwa kiasi kikubwa kwa kujitoa kwa hali na mali huko kwenda kuonana na wakubwa na nini mambo mbalimbali, kiasi Simba ikawa inaendelea kujulikana kwa uwezo wa wachezaji wake, uwezo wa viongozi wao waliokuwa nao, lakini na Babla as well, sababu alikuwa CEO bora aliyefanya kitu kizuri na Simba kufika hapa ilipofika, ingawa sasa hivi nafikiri watu wanamuona kama taulo kwamba hana faida kwenye Simba.
Sawa. Yeah.
Sio kuona kata walimfukuza watu wa pembeni pembeni ambao wana maslahi yao kwenye timu.
Sasa ndio binadamu.
Yeah.
Umeona, huo ndio binadamu, lakini to be honest, Babla anatakiwa apewe maua yake kwa kazi kubwa aliyofanya kuibrand Simba na kufika pale ilipofika.
Yeah.
Na hata ule uwanja wa Bunju ni sababu ya yeye kufukuzwa pale uwanja wa Taifa. Ndio tukasababisha mpaka kuona uwanja kama washabiki wa Simba, mashabiki kahawa kama wamesahau. Baada ya yeye kuzuiliwa uwanja pale sio na watoto wake, watu wakakasirika sawa, kwa nini tunashindwa tukajenga uwanja Bunju. Kwa hiyo Babla kwa kifupi ametusaidia sana.
Sawa. Sasa Jamhuri Kihwelo, umezungumza kuhusiana na Simba mwenendo wake kwa sasa. Simba inashinda, sio mwenendo mbaya, ni matokeo tu ya timu, wakati mwingine huwa yanapatikana namna hiyo. Kwa kusaidia kinachofanya Simba inatembea kwa huu mwendo, nini hasa tunaweza tukasema Simba pengine inatakiwa kuboresha hapa, inaweza kuwanyanyua tena na kurudi kwenye mwendo wao wa siku zote?
Mimi kwanza nikwambie, mimi nashukuru naijua sana Simba.
Yeah.
Mimi ni mkongwe kwenye Simba. Mimi naweza kusema kwamba mimi mzaliwa wa Simba. Na problem ambayo ipo sasa hivi, tuna vijana wengi ambao wamevurukia tu kwamba wanaipenda Simba lakini hawajui Simba yuko wapi. Leo mimi Julio nikitoa jambo kwenye mitandao, kwa sababu iko wazi, mtu anaweza kukutukana nini, lakini hajui Simba ilikotoka. Lakini mimi najua historia ya Simba kutoka nilipokuwa mpaka leo. Sisi tumeanza kucheza Simba Kids, tumecheza Simba B mpaka tumekuja kucheza Simba A. Kwa hiyo naifahamu vizuri Simba.
Yeah, sahihi kabisa.
Na kutengeneza timu sio kitu cha mchezo. Unaweza kuona kutengeneza timu kama vile mtoto anavyozaliwa. Mtoto akizaliwa kuna process kubwa, umeona, ambazo nyingine mnazijua, sio lazima tuziseme kwenye media. Lakini process ya mtoto unajua inaanza kitu gani mpaka mama anakuaje, inafikia siku anakuja anajifungua, akishajifungua mtoto anakuwa anaweza kujisaidia kwenye nguo kwa sababu hana akili ya kusema, lakini inakwenda mpaka anaweza kutambaa, mwisho anakuja anaweza kusema mama, sasa hivi nataka kwenda kujisaidia kidogo, maana hivi, mpaka anapata akili na kuwa binadamu aliyekomaa kama ambavyo sisi tupo tumepitia kwenye hizo njia.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ya kipindi cha miaka 4 nilishakwambia kwamba iliungana, that's why iliweza kufanya jambo.
Yeah.
Umeona? Na mkishaungana jambo linakuwa jepesi. Labda mimi nikurudishe nyuma kidogo kabla sijaendelea, wakati mimi niko na Simba na kocha Sianga. Wakati tuko na kocha Sianga, sisi ndo tulikuwa timu pekee ambayo ilikuwa na wachezaji wa mpira wa Tanzania watupu isipokuwa Ramadhani Waso peke yake na James Sianga.
Yeah, James Sianga. Yeah.
Na hiyo timu ndio timu ya kwanza kwenda kwenye group stage tukiwa mimi na marehemu Sianga. Lakini kipindi kile timu nilikuwa nayo peke yangu kwa sababu Sianga alikuwa amepata misiba kama mitatu minne. Na wenzetu mnajua huko Kenya wakipataga misiba sio kama sisi, anakufa mtu leo anazika kesho. Wao wanakaa muda mwingi, sio mtoto anasubiri mtoto kutoka Marekani, sio wapi, nini vitu kama hivyo. Kwa kipindi kile timu nikawa nayo peke yangu. Kwa hiyo naweza kusema kocha wa kwanza mzawa kuipeleka Simba kwenye group stage mimi Julio.
Hawasemi hiyo, hawasemi, hawezi kusema.
Lakini hawawezi kusema, umeona. Nashukuru kwamba wanamsema mdogo wangu Juma Mgunda ambaye alikuja hapa karibuni. Ni kweli. Sasa kuna wengine inawezekana hawajui historia, lakini kuna wengine wana roho zao mbaya kwamba kumtaja Julio tutampa credit.
Yeah.
Lakini to me I don't care.
Yeah.
As long Mungu ananipenda mimi, hata wakinichukia wao sijali. Lakini kitu ambacho Mungu kaniumba nacho ni Julio ni ukweli ambao watu wengi unawaudhi. Sasa ukiwa mkweli sana, jua unatengeneza uadui na watu. Hata Rais Magufuli marehemu, Mungu amrehemu, wakati akiwa anatetea wanyonge alisema kwamba mimi vita yangu hii ngumu, na najua kabisa kwamba kuna watu na wauzi, vita ya uchumi kubwa sana na ngumu, lakini mimi napambana kwa sababu ya wanyonge. Good enough tumempata Mama Samia Suluhu Hassan, doctor, ambaye na yeye amekuja ku take over madaraka, lakini na timu yake ya Philip Mpango pamoja na Jemedari Shupavu Kassim Majaliwa wanakwenda vizuri, na unaona nchi yetu imepiga hatua kuyafanya mema yaliyoacha Bwana Magufuli na mengine yanaenda.
Ndio.
Kwa hiyo timu za mpira nazo zinahitaji kwenda katika mfumo huo ili kupata achievement ya mambo mazuri. Kwa hiyo baada ya kutoka Simba kufanya usajili na kuweza kupata nafasi ya miaka 4 kuweza kuingia kwenye group stage, of course ni jambo jema, lakini bado kuna watu walikuwa wanahitaji achievement zaidi, angalau tuende kwenye semi final na hatimaye kufika final, na iliwezekana, isipokuwa mimi sometimes na blame wachezaji walifanya vitu vya kipuuzi, kujisahau.
Yeah.
At the end of the day tukaja kufungwa mechi na Jwaneng sijui na nini, mechi za
Galaxy
Ndio.
kijinga jinga tu za kibogebole ambazo zikatutoa katika race.
ambao tuko nao pia msimu huu kwenye group stage.
Exactly, kwa sababu ya kuwadharau. Sasa ile ilikuwa tumekaa vizuri, that's why Simba tukafika pale. Lakini kipindi hichi ambacho tunacho baada wale wachezaji wamerudi, lakini hawakurudi kwenye form zile ambazo walikuwa nazo kule nyuma, kwa sababu tayari walishatoka wakawepo watu wengine.
Yeah.
Walijaribu kuclick kidogo, lakini sio katika ile hali ambayo walikuwa nayo wale ambao wametoka. Sasa tuna Simba mpya, sio rahisi sana kupata fomu ile ambayo ipo. Kwa hiyo timu haijaungana, haina combination, haina coordination. Na bila coordination na combination huwezi kupata mfumo bora katika soka. Wachezaji sasa hivi wanacheza kwa kutumia individual skill. Upande mmoja mwalimu ambaye kafukuzwa, mimi sikupenda afukuzwe kwa sababu tulikuwa naye kama ninavyosema timu inashinda. Lakini pamoja na kushinda bado watu wanataka kuwa entertained. Football it's a game of entertainment. Watu wanataka kuwa entertained, wafurahie kile kitu ambacho kinaonekana. Haiwezekani tu huna formula lakini unapata kitu fulani. Hata kama ukiwa kuna matajiri Tanzania ambao wana fedha lakini hawakusoma. Lakini kwa sababu hawakusoma wameweka wasomi ili walinde pesa zao.
Yeah.
Lakini wengi ambao hawajaweka wasomi wa kuwasaidia kwa kuona wataibiwa, ndio hizo hela zimeibiwa kwa njia wasioijua kwa sababu wanakuwa hawana formula. Sasa hivi sisi mwalimu wetu wakati timu iko Turkey, yeye alikuwa Brazil. Alikwenda Turkey likely 10 days before timu kurudi.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo akaenda kwenye friendly games ambazo timu ilikuwa na mwalimu fulani, sio yeye. Lakini kurudi kuja kutengeneza combination wakati kaja kwenye competition period is not so easy. Kwa hiyo bado alikuwa na kazi ngumu, huku ukijua kabisa kufanya preparation za timu haichukui miezi miwili mitatu, unachukua chini ya miaka 2 mpaka timu ije iungane.
Yeah.
Kwa hiyo likawa tatizo. Lakini tukumbuke hiyo timu kabla yeye kuja, alikuja Juma Mgunda ambaye alikutia kati, akaenda nayo akaingia kwenye group stage, timu ikawa imeperform vizuri kwa sababu yeye Mswahili, anajuana na Waswahili, anajua kitu gani aongee. Kubwa katika mpira wa Kitanzania, kwanza kujenga wachezaji psychology, alafu cha pili kufanya motivation. Ukifanya vitu hivyo basi ujue mambo yako yanaenda vizuri. Sasa yeye hivyo vitu akawa hana. Kwa hiyo Juma ndo alivitengeneza. Uliweza kuona kina Chama wanakaba ambao wanakuwa wavivu kwenye mpira.
Na wakina Bareke wanarudi wanakaba, timu ikawa inacheza kama timu. Lakini bahati mbaya sasa kwa mpira wa Kitanzania akaletwa kocha. Problem ya Watanzania kuona tu kwamba lazima tuwe na mtu wa nje. Pengine hata sababu hakuna, lakini tu tuwe na kocha wa nje. Lakini mimi kwangu nafikiri kama Juma Mgunda angebaki, basi hata na Matola, nafikiri sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wallahi na hapa sisi tulikuwa tunachukua kikombe kile, lakini imani inakuwa hakuna hiyo kitu. Na wenzetu nchi za wengine wanafanya hivyo. Jana umeona Mamelodi Sundowns wamechukua kikombe kocha akiwa na
Yeah, sure.
Mzawa.
mzawa, mzawa, lakini kwa sababu wana trust naye na wachezaji wanamkubali, maisha yanaendelea.
Ndio nimekwenda.
Lakini sisi hatuna trust na tuna watu wetu wazuri. Mimi nafikiri leo umchukue Juma Mgunda, umchukue Matola, hata upotee macho useme lete Julio, hata sisi tukae watoto wa Kitanzania watatu kwenye Simba ile tunavyojijua, wallahi Simba itakuwa tofauti tena, tunaweza kuwa mabingwa hata miaka 10, watu wengine wakasahau utakwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
I'm telling you.
Yeah.
Julio umegusa eneo la uzawa, na wewe ni kocha, ni mwalimu. Lakini kuna issue fulani inajitokeza Simba na Yanga wanapotafuta makocha kuwafundisha, mara nyingi nyingi ninyi wazawa hamupeleki maombi ya kufundisha hivi vilabu. Hii inatokana na nini? Wakati mfano saizi kuna sakata ndani ya klabu ya Simba, wanatafuta kocha, lakini unakuta wazawa hawapeleki CV. Sasa hii inasababishwa na nini?
Mentality za viongozi wenu ambao wapo wanatu underdog sisi. Unaona? Yaani leo hii huwezi kumwambia, yani huo ukweli ambao upo. Huwezi kumwambia try again leo kwamba au ile kamati ya Simba kwamba bwana makocha awepo Juma Mgunda, Julio na Matola. Hawawezi. Hata tukipeleka CV ni kazi bure kwa sababu mentality zao tayari zipo kwamba tukiwa na makocha wazungu value ya timu inakuwepo. Sijui unanielewa? Lakini kumbe unaweza ukawa na sisi brand tunatengeneza sisi wenyewe. Kwa mfano mimi Julio leo naweza kusema mimi nataka kuja kushirikiana. Huyu dogo alikuwa Morogoro, nilikuwa namfuatilizia sana.
Ndio.
Yuko vizuri leo, yuko hapa, anazidi kwenda juu. Lakini kwa sababu ya kuaminiwa, sijui unanifahamu. Kwa hiyo leo Julio mimi naweza nikaja na mimi nikajitengenezea brand yangu kwa kuja kwenye Mjini FM. Nikasema na mimi nataka nikae hapa ili niwe mtangazaji, mchambuzi au whatever. Lakini kwa sababu ya ustaa wangu niliokuwa nao, jina langu lilivyokuwa kubwa na brand yangu mimi nitaitengeneza mimi mwenyewe kupitia Mjini FM kutokana na jinsi ambavyo na watu nitakaokuta na watu ambao tunashibana. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeshibana na watu wetu wakatuamini moja kwa moja, trust tu, basi kila kitu kinakuwa chepesi.
Sababu naomba naongezea kidogo, naongezea kidogo kwa sikiliza.
Mimi Meja ni miongoni mwa watu ambao nimeshaishauri bodi ya Simba kupitia Try Again, kupitia pia Manguo kina Shabalaka pamoja na Dr.
Sawa. Ndio.
Chiduo kwamba kwa nini kuna benchi la ufundi hakuna wazawa, na nikapendekeza pamoja na kwamba mnataka kuleta hawa wazungu wenu, tunaomba wakocha wazawa wawepo. Nitoa mfano, hata message nazo hapa. Nitoa mfano wa Julio, nikatoa mfano wa kocha Mgunda kwamba wakati Mgunda yupo na huyu Robertino yupo, timu ilikuwa inatembea inacheza.
Ndio.
Kuna wakati fulani wachezaji wa Kiafrika wanataka kuwasikia Watanzania wao wakiongea. Sio, unaelewa vizuri?
Sawa. Sawa.
Hawaelewi kuhusiana na wazungu, unaelewa? Kwa hiyo tunaomba injection ya wachezaji wa Kitanzania wawepo, pamoja na kwamba nyinyi hamwatasi kuacha timu, basi hata kama akiwa kocha msaidizi wa pili. Mmoja akanijibu kwamba kocha wengi wanaopata ma head coach wengi wanapenda kuja na wasaidizi wao. Nikamwambia leo Mamelodi, leo Wydad au unapozungumza Ahly wana benchi pana la ufundi, wana makocha zaidi, wana watu zaidi ya 25 kwenye benchi la ufundi. Sio mbaya Simba ikiwa na makocha wawili wasaidizi, yupo Mswahili, yupo na mzungu wenu mnaotaka.
Dr. Mohamed, sikiliza, ukweli ni huu kwamba unapomchukua Julio, ukamchukua na Mgunda na ukamchukua na Matola, unakosa nafasi ya upigaji. Umeelewa? Kwa sababu Julio huyu utamlipa kulingana na mtakachokubaliana. Huwezi kumwambia kama Julio unamlipa milioni 30, naye atakakuelewa. Kwa hiyo wanachukua makocha wazao wa kigeni, si kwa bahati mbaya. Watu wapo kwa upigaji. Kwa hiyo wanamchukua hata mzungu tu ambaye alikuwa anauza mashelisheli, anakuja hapa ili mradi tu umeelewa, aite ujanja ujanja. Sasa Julio huyu utatuambia Simba kama unamlipa milioni 40 au 50. Kwa hiyo huyu utamlipa katika kiwango ambacho kwa lazima uite hao wazungu ili upige fedha. Sasa ukimuita Julio utapiga hela gani?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa mfano kama Julio, mimi wakati nacheza Simba sijawahi kusajiliwa na fedha hata siku moja. Mimi sisi tulikuwa good enough, tulikuwa kipindi kile tunakaa kempo za kitajiri. Sisi tulikuwa wakati tunacheza Simba tunakaa kempo Kunduchi, Afrikana, Bahari Beach, umeona. Na tulianza toka tukiwa tunacheza Simba B. Kwa hiyo timu ya taifa ikichaguliwa, wachezaji wa Simba B ambao siku zile alikuwepo mtu mmoja anaitwa Ram Sigala, nilikuwepo mimi Julio, kuna mtu anaitwa Alfred Seti, umeona, kulikuwa na kina Hamisi wa Moi marehemu, wengi yani. Tulikuwa tunachukuliwa wachezaji wa timu B kwenda kujoin na wachezaji wakubwa Kambini, lakini huko ili kutoa nafasi wachezaji wa timu ya taifa kwenda kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo wakirudi inategemea tunaweza tukaendelea kuwa pale au sisi tunatoka tunaacha wakubwa wanaendelea. Lakini hata tulipokuwa tunapata promotion bado tulikuwa tunaenda kukaa kwenye hoteli kubwa. Kwa hiyo Simba ni timu ambayo siku nyingi haya mambo ya kukaa kwenye hoteli za kifahari, kuwa na watu wenye fedha haijaanza jana au nini.
Imeanza.
Problem tunaleta sisi wenyewe wapenzi, na upenzi unakuja kwamba Simba sisi timu yetu nzuri sana. Lakini sisi Simba sio timu ya kwamba ameongea Jemedari Saidi jana juzi wakati Simba tumedraw na Namungo. Mtu mmoja akasema, Simba wamefanya mambo ya kibwege, wameenda hao wanashindwa kuwafunga Namungo. Jemedari akamuuliza, kwani wewe ulitaka Namungo ndo afungwe? Kwani Namungo amekuja kufanya nini? Hii timu iko kwenye Premier League.
Yeah.
Wanakuja kucheza na Simba. Sio ati kwa sababu Simba iko timu kubwa basi ndo hawezi kufungwa. Hapana. Kwanza mimi wakati wangu, wakati mimi niko na timu sijui Mwadui, niko na Kajumulo, Simba, Yanga, Azam, mimi walikuwa wanifungagi na nyinyi mnajua.
Yeah.
Yeah.
Tena na wabomoa ndani na nje. Kwa sababu gani? Najua kuandaa timu kiasi gani. Problem inayotakiwa leo tufike. Kwa mfano mimi nimchukulie Salim Try Again. Salim Try Again alikuwa ni mwanachama wa Simba kama kina Kasim Dewji. Wakiwa kina Kasim Dewji wako juu, Salim alikuwa mdogo sana. Umeelewa? Lakini alifikia sehemu kama mwanachama, amekwenda, yuko pale, amefanya hichi, amekwenda kile, akajoin na wenzie, imefikia sehemu mimi Julio akifurahi afurahi, akinuna anune, lakini ndio ukweli. Wakati kulikuwa na mgogoro fulani hivi nafikiri Simba. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa caretaker committee ambayo itaongoza Simba, lakini anatakiwa mwanachama ambaye mbobezi alikuwa kwenye Simba kwa kipindi kirefu. Tulikuwa kwa Muslim Saleh Luwei, yani huyo ndio mimi naweza kusema Simba namba moja, kwa baba yake alikuwa anaitwa Muslim Saleh Luwei.
Salum.
Amini Saleh Luwei. Kwa Saleh Luwei ndo alikuwa anatuletea mabasi Simba, anatuleta vifaa nini na kila kitu. Na mwanawe amepita kwenye njia zile zile. Yaani huyo anaweza taka kuua kwa sababu ya Simba Muslim. Ndio, yani huyo hafanyi bagumashi aina yoyote kabisa katika mpira. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa pale. Wakati wanajadili mimi nikawaambia, nilishawahi kwenda ofisini kwa Salim Try Again. Salim ana ofisi kubwa na ana watu wengi ambao wanafanya kazi kwake. Ile appearance ya ofisi niliyoiona mimi nilishauri kwamba nafikiri for the time being Salim anaweza akadeserve kuwepo kwenye uongozi.
Achukue nafasi. Yeah. Ndio.
Nashukuru Mungu hakuniambia ndio au hapana, lakini kwa vikao vyao walijadiliana, at the end of the day Salim akaingia. Akiwa akaenda mwisho mwisho kawa kama kuna conflict fulani ikaja ikasababisha Salim kutoka kama sikosei. Alivyotoka ukafanyika uchaguzi upande ule kule, ikawa Mo na watu wake, lakini upande huku akapata Swedi Nkwabi. Swedi Nkwabi alipopata akampendekeza Salimu kuwa mmoja wa wajumbe katika nafasi zake mbili ambazo anazo.
Yeah, nakumbuka ile. Yeah.
Ndio Salimu again, try again ameingia tena mpaka sasa hivi ambavyo alivyo yupo. Kwa hiyo mimi niseme tu hizo ni trust za watu na mpaka Salimu hayupo. Leo mimi ukitaka kuniambia mimi na Salimu kwenye mpira, mimi najua sana mpira kuliko yeye. Na sio yeye, hata viongozi waliokuwepo, mimi naujua sana mpira. Kwanza nimecheza kwa kiwango kikubwa kwenye club level, national level, professional level na vile vile kwenye coaching. Leo kuna watu wanaweza kukaa wakakwambia Julio sio kocha kweli. Kwa sababu chukua mimi Julio nimefundishwa mpira nikiwa nacheza kwenye club level, nimefundishwa na walimu mbalimbali. Kwa Watanzania kuna Mzirai, kuna Kibadeni, kuna Lydia Bedi au kwenye upande wa Tanzania. Lakini kwa walimu wa nje wako wengi ambao wamenifundisha nikiwa nimeenda kucheza professional Uarabuni kule Qatar, Amini Omani na Qatar. Lakini bado kwenye ukocha mimi ndio kocha wa kwanza Mtanzania kukaa na walimu wote wa Simba, sijui Benziski, Moroto, Milovan, Sianga, Fili, Mzirai, Kibadeni.
Sianga.
Sasa mimi naweza kuwa sio kocha kweli labda wa vyeti, lakini hebu twende kwenye practical.
Yeah.
Julio,
Experience yake ni kubwa.
Na swali hapo nataka niongeze, nitie msumari hapo hapo.
kuna kitu kimoja nataka
Kuna siku ulikaliliwa ukisema ukipewa Azam unatoa ubingwa.
hata mimi nataka niulize swali.
Nimekuwa mimi mara nyingi naonekana kama siipendi Azam. Ila mimi ni mtu ambaye nikiitazama Azam naiona Mamelodi Sundowns ndani yake, naiona TP Mazembe ndani yake.
Precisely.
Sasa kama unaona kama Azam hawapo vizuri kwenye sehemu ya management, hasa kwenye eneo la kutafuta nani wa kuchukua zile timu.
Umenitoa kwenye mada yangu, lakini nitakujibu alafu kama nitakumbuka nitarudi kwenye mada yangu. Look here, football ina njia zake kama nilivyokuambia. Football ina njia zake. Na usually tunahitaji watu tuendeni kwenye ukweli sana. Watanzania wengi sana waongo. Watanzania wengi sana hawapendi reality. Alafu Watanzania wengi sana wanataka kwenda peponi lakini kufa wanaogopa.
Kabisa.
You understand? So tukiwa tunakwenda kwenye njia hizo hatuwezi kufika kwenye kilele cha mafanikio. One of the best team in this country is Azam.
Sure.
Kwa sababu they have everything. Although Simba wana fedha, lakini zinatoka kwa mtu ambaye ni mwekezaji wetu. Yanga wana fedha, lakini zinatoka kwa mtu ambaye ni mwekezaji wetu. Leo hii Mo na GSM wakisema wanajiengua katika Yanga is still maskini.
Kabisa kabisa.
Tutarudi tulikotoka. Tutarudi tulikotoka definitely. Lakini Azam leo hata Bakhresa asiseme kitu chochote, lakini Azam itakuwepo. Abubakari akitoka, Yusufu atakuwepo. Akitoka Yusufu atakuwepo Omari. Lakini Azam still itakuwepo. Problem ya Azam management ambayo iko pale is not proper. Na wana urafiki sana, wanatengeneza urafiki sana na wachezaji, kwamba mchezaji wanadekeza kama mayai, hawafanyi kama mpira ni kazi. Sasa kwa sababu hawafanyi mpira kwamba ni kazi, at the end of the day wachezaji wanakuwa na sound kubwa kuliko kitu kingine. Lakini niliwahi kuongea siku moja na viongozi fulani wa Azam wawili, sitaki kuwataja majina, lakini wenyewe slogan yao kwamba wao kwenye ligi ya Tanzania wanapambana wasishuke kwenye nafasi hizi nne za juu, na hiyo wanafanikiwa. Lakini kwenye ubingwa wanawaachia hao watu wengine wanaopambana. Wao ni wafanyabiashara. Kumbuka Azam ni wafanyabiashara. Umeona? Wao ni wafanyabiashara. Kwa hiyo wanataka kutengeneza brand yao kwa kutumia mashindano ya kimataifa. No matter wako kwenye club champion au kwenye confederation. As long wako pale ndio achievement yao iko pale na kutangaza brand yao kupitia timu yao ya mpira.
Achievement yao kubwa.
Kwa hiyo let's say Azam wamepata nafasi ya tatu na ya nne, hata kama ya viti maalum, yani kwamba wao hawakupata nafasi ya wamepata viti maalum, lakini wapo. Ina maana sasa wanatakiwa wa pull up socks zao juu, hizi ziwafanyishe kuifanya Azam iende ikacheze kushinda kwenye preliminary, ije kwenye group stage na mpaka kufika kwenye robo finali, nusu finali na final as well. Sasa hiyo ikienda kwa hii biashara wanaofanya na timu ikiwa iko juu pale ina top up kwenye hii biashara, maana Azam inakuwa one of the best team katika Afrika kutokana na timu yao ilivyo pamoja na biashara. Lakini wanashindwa kufikia hapa kwa sababu ya management moja. Management watu waliokuwepo wana leo Abubakar ni overall in charge wa Azam kwa sababu hata familia ndio inamtegemea. Lakini Omari ana njia zake za kupita kwa sababu Omari sio mtu wa mpira sana. Lakini mtu wa mpira ni Yusufu ambaye leo anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Na kwa sababu hizo management ya kupeleka majungu kwa labda kwa Abubakar, bwana Yusufu anapenda fulani nini, matokeo yake family inamuona Yusufu labda kwa sababu bado kijana ana mambo yao wanamwengua. Lakini kumbe wangetengeneza management bora ambayo inaweza ikakaa ikaisimamia timu ya Azam ili kuweza kufika katika kilele cha mafanikio, mambo yakaenda. That's why nimekuambia mimi ninavyojua, kwa sababu mimi hii Simba hawanitendei haki tu. Leo hii mimi naweza kuletwa free pass nikapewa ya kukaa VIP A, mimi Julio, what is so special ambayo inakuwepo kwenye VVIP ya kunifaisha Julio, unaniweka mimi kwenye VIP A?
Yeah. Yeah.
That is rubbish.
Hata kutuma CV inajulikana kabisa huyu ni ameshafanya kazi.
Haiwezekani.
Sasa unauliza CV ya Julio?
Unamwogopa nani? Nani akakae pale? Na rais wa FIFA. Kwa hiyo rais wa FIFA ananisababisha Julio nisikae pale kwa title nilofika. Mimi ni mchezaji mkubwa katika mpira wa Tanzania.
Yeah.
Unapozungumza wachezaji wa Tanzania wakubwa, Julio nimo. Unapozungumza makocha 10 bora wa Tanzania, Julio yumo. Mimi nimechukua Kajumulo nimeipeleka kwenye mashindano mpaka Yanga na Simba walikuwa wanakaa kikao kunijadili mimi nisipate ubingwa.
Kajumulo World Soccer.
Kajumulo World Soccer. Nikaenda kucheza ligi ya Muungano wakati ule. Nikamaliza timu ya tatu. Kwa hiyo Alex Kajumulo.
Ilikuwa chini ya Alex ile. Yeah.
Kwa hiyo nimeenda nao Brazil, kwanza nilienda kusoma mwenyewe, baadaye nikaenda na timu yangu. Kwa hiyo mimi ni mwalimu mkubwa. Sasa unaweza kunipa mimi VIPA ili nikakae VIPA Julio? Why? Yaani pale kwenye VVIP kuna nani ambaye ananisababisha mimi nisiwepo? Kama rais wa Jamhuri ya Muungano, rais wangu Mama Samia alikuwepo pale. Kabla hajafariki Magufuli yupo, ndio mkubwa huyo, yuko pale, mimi nakuwepo VVIPA. Eti juzi kuna mashindano ya mnaita nini, Asia nini?
African football.
African football. Eti mimi unanipa VIP. Sikwenda mpira mimi. Hii naizungumza kwa uchungu mkubwa sana.
Julio,
Lakini kuna mengi ambayo nimeyafanya kwenye mpira wa Tanzania. No? Leo Simba wanacheza lakini Kapombe nimemgroom mimi, Shabalala nimemgroom mimi.
Wote wapita chini yako.
Watoto wote, na ninazo picha huko kwenye simu yangu za wachezaji wote.
Mkude ulimlea mwenyewe tangu mwanzo.
Mkude nimemlea mwenyewe. Umeona? Kuna mwaka si Simba tulikuwa na timu haiko vizuri, lakini tulikuwa na junior. Tukamwambia wakati ule Kaburu akijiuzuru, tukamwambia Mkwabi ambaye alikuwa kiongozi na kina Maestro, nendeni mkaambie wanachama tunataka tuje kukutana nao, ili tukikutana nao tuambie kitu gani tunacho ndani ya nafsi zetu.
Tunashukuru tukaletewa kikao kikubwa sana klabu cha viongozi wa matawi, yani makatibu na wenye viti. Tukawaambia kwamba mwaka huu tunakuja kupambana, lakini timu yetu sio ya kuchukua ushindi wa kuwa bingwa kutokana na uwezo wa timu yetu tunavyoona. Tunachoomba mtusaidie hii klabu yetu ya Simba, mtukubalie, mtupe ridhaa yenu kwamba tukapambane, lakini tusishuke nje ya timu nne bora. Wale watu wa vilabu wao wenye timu yao wakatupa hiyo ridhaa. Mimi na Kibadeni kwa ubora wetu na jinsi ambavyo tulikuwa na timu, tulichofanya cha kwanza kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tulisema Simba hii hakuna mchezaji yoyote wa Kiislamu hata kama hajui Qur'an, lazima tusali kuanzia sala ya alfajiri mpaka swala ya isha. Lakini wachezaji wa Kristu kuna chumba pale, lazima mwende mkamuombe Mungu wenu ili tuweze kufanikiwa. Wakati huo kempu iko Bamba Beach kule, tukaenda tukakaa, na mimi ndio nilitafuta hiyo kambi kukiwa hakuna fedha, lakini mtu wa kwanza kutukimbilia ni Musa Salelway Magoli pamoja na mtu mmoja anaitwa Batenga, bila kumsahau Saidi Tuli. Wakaja wakatupokea kule, tukakaa tunakaa kule kempu, tunakula, tunafanya mambo mazuri. Kaburu kajiuzuru.
Julio una
Wakati huo na mwenyekiti wa timu alikuwa Aden Lage.
Sawa, ona
Sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, nafikiri muda mchache, lakini kuna mambo mengi sana ya kuyaongea ili mradi tufike.
kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kwa kumalizia swala lako ni kwamba Azam wanahitaji management iliyo bora na watu wanaojua mpira sawa sawa, kwa maana kwamba makocha wao wanafikiria tu kwamba ukileta wa nje basi unatengeneza kila kitu au ndio unatengeneza brand ya timu, lakini unatakiwa watu wenye weledi. That's why me usually nasema kwangu mimi makocha wenye weledi wa Kitanzania, siwezi kuongea makocha wa Tanzania bila kumtaja Juma Mgunda. Siwezi kuongea makocha wa Tanzania bila kumzungumza Selemani Matola. Siwezi kuzungumza makocha wa Tanzania bila kumzungumza Amri Saidi. Na unaona hata walivyokuwa Simba, kuna kipindi Amri Saidi na Matola walikuwepo kwenye Simba. Kuna mtu mmoja aliwatengenezea kitu fulani kwamba nyinyi kwenye mechi mvae suti. Wala watoto kila siku wanavaa suti na wakivaa wanashinda. Lakini mtu tu akaja akasema hawatoe, wakatoka. Mfano wangu mwingine, mimi Simba nilikuwa na timu mimi peke yangu Julio, nikaitengeneza kwenye Eastern Central fulani hivi ambayo ndio Kaseja alitoka Simba kaenda Yanga. Alivyoenda sisi tukamleta Amani Simba kama mnakumbuka hiyo.
Amani Simba.
Mimi nikawa na mtu mmoja anaitwa Amos Makalla. Amos Makalla wakati akiwa mshika fedha wa CCM alikuwa anajua njia zake za wapenzi wake kuwachangisha nini kupata hela. Makala mimi alikuwa ananipa mpaka milioni 30, watu hawajui, lakini mimi nakaa na kempu na Simba, namalizia kidogo.
Sawa.
Nakaa na kempu na Simba, ile Simba ikawa iko moto. Umeona? Tukaenda kuweka kempu Tunduma, mimi nilipeleka kwa matakwa yangu mimi, lakini kwa sababu ya mgongo wa Makala. Tulivyorudi katupeleka Zanzibar, tumerudi katukodia ndege kutoka Zanzibar mpaka hapa. Mechi yetu ya kwanza tulifungwa 3-2 na Tusker, lakini tulipiga mpira mwingi na watu wote walitufurahia, mimi nikiwa kocha. Mechi ya pili tukacheza na timu ya Burundi tukashinda. Mechi ya tatu tukashinda tena mechi nyingine. Watu walivyoona nashinda, kuna watu wakasema huyu Julio tumletee kocha. Tukimwacha yeye huyu akichukua ubingwa tutakalia wapi? Tutasemea wapi? Hebu angalia Watanzania walivyokuwa hapo. Ndio hicho kilichofanyika kwa Juma Mgunda juzi, kumleta kocha mzungu, kumwacha Mgunda, ametoka, philosophy imebadilika, tumekosa ubingwa.
Yeah.
Lakini angeendelea Mgunda mpaka ameingiza kwenye group stage, angeenda kufanya vitu vingine vizuri zaidi na Simba ingepata sifa kwa kutumia wazawa, ili na sisi siku moja tuonekane mbele ya jamii kwamba tunaweza. You guys, si tunaweza, lakini watu hawana trust na sisi.
Of course.
Unaona?
Bwana, kuongea mengi sana, kuongea mengi sana. Julio sekunde, ikitokea nafasi sasa hivi ukiambiwa urejee Simba, upo tayari kuifundisha Simba?
Anarejea.
Siwezi kusema ndio, siwezi kusema hapana. Kwa sababu mimi by professional I'm a football coach.
Vipi kuhusu mtoto wako kuja kuchezea timu ya taifa?
Super Julio.
Yes, Super Julio.
Ni mmoja wa wachezaji wazuri sana.
Wakimchagua atakuja kucheza, si Mtanzania bwana. Kwa hiyo kwa nini atoke nje ya Utanzania wakati yeye Mtanzania?
Oh, okay.
Wakimchagua atakuja kucheza timu ya taifa, kwa sababu sisi ni Watanzania na Watanzania tupo kwa ajili ya kuitumikia Tanzania.
Jamhuri Kiwilo Julio, super coach, kila namna ya kumzungumza, lakini kwa ukubwa wake katika nchi ya Tanzania. Sisi tunashukuru sana kuweza kutembea hapa ndani ya Sports Knockout ya Mjini FM. Sijui kuna wakati gani mwingine tuweze kujoin hapa.
Mimi kwa sababu mkurugenzi ni mshikaji wangu, sikujua kama ana kitu kizuri kama hichi. Kwa hiyo nitapenda sana kuwa na mkurugenzi ni mimi, ni join na nyinyi, tuwe tunatengeneza vitu hivi, vitu vizuri ambavyo watu wengine unajua kuna story nyingi za mpira za Ulaya lakini hazitusaidii sana kuliko za kwetu kuwafahamisha zamani.
Basi ndio.
Leo hii kama hivi leo Kuna time tunatakiwa tukae tunamzungumza mtu kama Ledgar Chila Tenga.
Ndio.
I mean Ledgar Tenga.
Yeah.
Ledgar Chila Tenga.
Chila Tenga.
Team captain wa timu ya taifa mwaka 80 imepeleka Tanzania Lagos.
Upo sahihi.
Ni kwamba watu tu wanamuona kwa sababu kiongozi.
Ndio.
Lakini Tenga ni nani? Peter Tino. Tunatakiwa tumzungumze Ledgar, I mean Jela Mtagwa
Yes, Jela Mtagwa.
Yeah.
ambaye ametoka mpaka kwenye stamp.
Center up. Yeah.
Where's Jela now?
Yeah.
Lakini
Abdalla Kibadeni.
hawatangazwi.
Yeah.
Lakini kwa kupitia radio kama hii ya mtoto wa mjini kama ilivyo wenyewe Mjini FM, mimi nitawaleta watu wote hawa, kina Jela nitawaleta, kina Tenga nitawaleta, ili watu waseme, watu wa sasa wajue tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi.
Ndio. Yeah. Yeah.
You know, leo hii lazima tunasema mchawi mtu mbaya haki yake mpe. Kuna watu wanaweza tu kumtukana Karia, Karia mwizi, anaiba hela FIFA, lakini Karia hela ya FIFA inatoka wapi? Hela ya FIFA inakuja specific, nendeni mkanunue simu. Hela ya FIFA inakuja specific, katengeneze kitu hichi.
Yeah.
Leo nasema uwezi, anaiba hela. TFF wanapata wapi pesa? Anahangaika kutafuta hela kidau huku na kule, ili mradi pesa zipatikanike kusaidia timu za taifa na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo yako mengi ambayo tunaweza tukaja kuyachambua kwenye redio hii, watu wakapata kuelewa,
Sawa.
Madini, ukapata madini ya kutosha.
wakapata madini mengi ya kutosha. Watu kama hawa umeona, ukakwambia kama mimi nimesikia hilo jambo kabla hujasema, sema nilikuwa sijui kama umesema kuhusu mimi na Matola, kuna labda Mgunda kuwepo kwenye Simba. Sasa ni watu ambao wana uchungu na hizo timu, lakini yako mambo mengi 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 kupitia Mjini FM tutakuja kuyazungumza, watu wajue mpira umetoka wapi, uko wapi na unakwenda wapi, wapi tumepatia, wapi tumekosea, wapi.
Yeah. Ya kuzungumza.
Na mtu ambaye amefanya jema tutamsifia, mtu aliyefanya mbaya tutamcrush, tunajua atakasirika, lakini ukweli utabaki ukweli.
Lazima waambie ukweli. Yeah.
Na hiyo ndio maisha ambayo Mwenyezi Mungu ametuumbia ili tufike hapo. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana, until next time.
Sawa.
I'm Julio Alberto.
Yeah, shukrani.
Bwana, leo ilikuwa ni interview nzuri sana.
Yani
Leo interview nzuri sana.
tumerati pia kwa muda wako kuweza kuchukua, sio?
Haina shida.
Au it's okay.
Iko sawa, iko sawa kabisa, iko sawa. Naamini nilikuwa na taarifa sema kwa sababu time imekimbia kidogo.
Yeah.
Nikupatie tu taarifa ambayo unatakiwa kuifahamu, wewe ambao unasikiliza Mjini FM lakini ambaye unatazama pia YouTube. Bana, nimefurahi sana kwanza. Hii interview bado iko na mimi kichwani, lakini anyway, bana, mwaka 2021 zilifanyika mashindano ya FIBA Mini Basketball, yalifanyika Abidjan, lakini mwaka jana yalifanyika Mauritania, FIBA Mini Basketball.
Yeah.
Lakini kwa upande wa Tanzania tumekuwa blessed this year, bado siku 10 mbele kuanza mashindano ya FIBA Mini Basketball Tanzania, na haya ni mashindano ya vijana wadogo wenye umri wa kuanzia miaka 5 mpaka 12. Naongelea mpira wa kikapu kwa upande wa Tanzania ni nafasi kubwa sana. Watoto 400 watapata nafasi ya kushiriki kwenye FIBA Mini Basketball Tanzania, na makochi wa Tanzania 50 na wengine 20 watajumuika kutoka mataifa mbalimbali. Watakaoshiriki kwenye FIBA Mini Basketball Tanzania watakuwa ni washiriki 19. Nchi 16 zitakuwa zimetoka hapa. So ni moja kati zitakuwa zimetoka hapa.
Yeah.
So ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa tukisupport, tunatakiwa tuwapatie nafasi, na mimi nasubiri kauli yako tu niambie ni lini aje mkurugenzi wa commission ya basketball Tanzania hapa aje azungumze.
Yeah.
So utaniambia kama ni kesho ni lini, mimi nipige simu moja tumalizane hapa, inakuwa vizuri sana. Time yangu imeenda lakini tuko vizuri, inafuata hapa.
Moko. Siku moja moja ukipata nafasi tukumbukane.